Wewe unapata picha gani ya kile timing ya mkutano huu, Sma?
Kwa kweli it's a surprise. Hata mimi nimekuwa surprised. Either ni moja kati ya mawili, na hii ni assumption yangu kwamba either ilikuwa planned muda mrefu lakini hawakuiweka public, au kuna dharura ambayo imetokea ikabidi ifanyike. Lakini ya pili ya dharura sidhani, kwa sababu umetaja kwamba ni inataka kufanana na trip ya Trump ambaye alienda na wafanyabiashara wengi wakubwa. Kwa hiyo ili hiyo kufanikiwa inabidi kwamba muwe mmecoordinate vizuri muda mrefu kwa kuambia wale watu na mipango yao na vitu kama hivyo. So it's a surprise, lakini ina umuhimu sana kwa sababu mi nimeenda Urusi mara mbili baada ya kuwekewa vikwazo vya nchi za Ulaya pamoja na Marekani. Gap iliyowachwa na hizi nchi imekuwa covered na Mchina. Ukienda Urusi unakuta magari ya Mchina yame take over, teknolojia ya Mchina ime take over, na biashara kati yao ambazo ni bilateral trade kwa kutumia sarafu zao binafsi imekuwa kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo ni nchi ambazo zina umuhimu, lakini ni nchi ambazo zina alignment moja ya pamoja. Ila kuna kitu kimoja ambacho ni muhimu sana. Nishaongelea kuhusu Monroe Doctrine. Monroe Doctrine ambayo ni iliundwa na rais wa Marekani ambayo ni Monroe, ambapo inasema kwamba the Western Hemisphere ni ya Marekani na iko chini yake, na mtu yote ambaye anahitaji kwenda pale lazima apite through Marekani, wanaimiliki wao. Kuna map ambayo tuliweka ile kipindi cha nyuma ambayo tulikuwa tunaongelea kabla ya ziara ya Trump kwenda pale kwamba hali ya kibiashara ikoje, tukaona kwamba kwenye early 2000 Marekani alikuwa anafanya biashara na asilimia kubwa ya Latin America, lakini kufikia 2024 nadhani ni nchi tatu tu ambazo zimebakia kama Marekani kama ndo the major trade partner, zingine zote ni Chinese ndio trade partner, ikiwepo Venezuela na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kime tafuna dominance ya Marekani. Kwa nini naisema hii? Kwa sababu kwenye Donroe Doctrine ambayo kwa nini inaitwa Donroe? Ni kwamba Trump amekuja na security plan yake ambayo iko chini ya utawala wake, jinsi ya kuirudisha Marekani kuwa taifa tawala na kuendelea kutawala. Moja nusu ya hiyo mpango ni kudeal na China. Mojawapo ni kwamba the Southern Hemisphere, na ukiangalia hivi vitu sio bahati mbaya, kuna Panama Canal ambayo wamejitahidi kuirudisha. Moja ya ziara ya mwanzo kabisa ya Marco Rubio baada ya kuteuliwa ni kwenda Panama kwa sababu ya kuichukua na ilikuwa iko chini ya China. Kuna Venezuela tumeona wame take over. Kuna Cuba tumeona sasa hivi wako chini ya embargo pamoja na tunahitaji mzunguko ule naval blockade. Lakini Greenland pia inaanguka chini ya Monroe Doctrine ambayo ni Western Hemisphere. Kwa hiyo haikuwa bahati mbaya alichokuwa anakifanya Trump ile, anataka yote aimiliki. The same thing Canada, tumeona kumekuwa kuna back and forth kubwa sana kati ya Marekani na Canada. Kwa hiyo ile eneo lote la Western Hemisphere, moja ya mipango ambayo iko kwenye security plan ya Marekani ni kuhakikisha yote anaidhibiti yeye na kuiambia nchi yoyote, mnapotaka kuja huku you have to pass through me, lazima upitie kwangu na mtalipa tozo fulani, ambapo ni Mchina na Mrusi walikuwa na biashara na hizi nchi, mfano kama Brazil, mfano kama Venezuela, kama Cuba na nchi zingine. Sasa upande wa pili wa hiyo ni kuidhibiti China. Katika hali ya kuidhibiti China, moja ya mipango yake yeye ni kwamba ni kuistrangle kiuchumi. Vulnerability kubwa zaidi ya Mchina ni nishati, kwa sababu ni nchi kiwanda, inazalisha sana, inahitaji nishati na nishati ambayo renewable energy ya solar na electric haitoshelezi. Kwa hiyo moja ya sehemu ambazo alikuwa anazipata nishati yake ilikuwa ni wapi? Venezuela, kashaibana hiyo. Lakini kuna Iran.
Kwa hiyo ni sehemu ambayo anapata nishati yake kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo anambana pale, lakini moja ya njia ya kumchoke Mchina ni kuna line fulani ambayo inaitwa First Island, ambapo moja ya line hiyo kuna Taiwan. Ndo maana Taiwan ana umuhimu sana. Kuna watu wanajiuliza kwa nini Marekani anajihusisha sana na Taiwan. Kwa hiyo kuna Strait of Taiwan pale ambayo ni trade route vile vile, lakini kuna Japan ambayo pia ni mpinzani wa China na anatakiwa play part yake. Alafu ukija juu huku kuna South Korea. Kwa hiyo hizo ni njia ambazo anazitumia kumblock. Trade route kubwa sana ambayo anaitumia Mchina ni Strait of Malacca ambayo Marekani anaweza akaichoke kwa kupeleka naval assets zake pale, na kwa hiyo atakuwa anaweza kuidhibiti China, na kama tumeona so far amejikuwa anajitahidi sana kwa kutumia Donroe Doctrine kwa kumbana, kwa kumtoa kwenye Suez Canal, nani, kwenye Panama Canal, kwa kumtoa Latin America kwa sababu anafanya sana biashara. Juzi tumeongelea kwamba soy alikuwa ananunua soybeans asilimia kubwa kutoka kwa Marekani ambayo it was worth $12 billion, lakini baada ya Trump kuleta trade war na Mchina, Mchina akaswitch overnight, akaacha kununua ile na akaanza kununua kwa Mbrazil. Mbrazil yuko chini kule katika hiyo Western Hemisphere ambayo ndo inatumika Monroe Doctrine ambayo currently imekuwa upgraded to Donroe Doctrine. Kwa hiyo unaona kwamba kuna njia ambazo anambana. Sasa ndo tunaelekea katika pointi yangu hii, ilikuwa ni kujenga hoja. Inakuja sasa, njia pekee ni wapi? Ni na moja ya njia yake katika zile Donroe Doctrine nani nne ni kwamba anapitia upya mahusiano yake na partners wake, allies wake. Mojawapo ni kwamba NATO wanatakiwa wapigane vita vyao, kupigana na Mrusi. Yeye atawasupport lakini hatojihusisha direct. Kwa hiyo nchi za Ulaya zinatakiwa zipambane wao wenyewe kupambana na Mrusi. Kwa hiyo wanamweka Mrusi in check, lakini allies wake wengine ambao ni Taiwan, Japan pamoja na nani huyo ambaye tunamuita na North Korea, South Korea, wanatakiwa wambane Mchina. Kwa hiyo utakuja kuangalia tangia Trump amerudi kawatingisha sana allies wake ili waweze kumbana. Sasa solution hiyo ni nini? Solution na hii Zbigniew Brzezinski pamoja na nani anaitwa ambaye ndo alitengeneza petrodollar, Kissinger alisema hivi, mfano kwenye kitabu cha The Grand Chessboard, haitakiwi hata siku moja Mrusi na Mchina wawe karibu, tutumie njia zozote kuweza kuwasambaratisha Mrusi na Mchina. Sasa backbone ya hiyo ni nini? Ni Mchina, Mrusi na Iran. Hizo nchi tatu ndo backbone ya kila kitu, kwa sababu wana uwezo wa kutengeneza hizi nchi tatu zikiungana, then Far East Asia yote wameikamata na wanaweza wakafanya nao biashara na wanaweza wakawapa options zingine na vitu kama hivyo. Ndo maana kuna trade route ambayo inapitia Iran. Iran ni ya muhimu sana geographically. Hizi mambo ya nuclear ni zuga tu. Kuna faida pale kwa Muisraeli kwa sababu ya project ya the Greater Israel, lakini kwa sababu ya hegemony ya Marekani pia ina umuhimu sana, na ndio maana imekuwa ni moja ya sehemu ambayo alipokuwepo Mwingereza akajitahidi sana kuimiliki na alivyoipoteza wakaenda kufanya kuu tulioiona ile kumtoa Mossadegh. Marekani alivyoingia wamejitahidi sana wakamweka Shah na kuna nini walivyoipoteza wamejitahidi sana kumbana, kwa sababu geographically Iran is very important kushinda nchi nyingine yoyote ya Gulf countries ambazo wao wana uhusiano nao. Kwa hiyo hivi vita it's not simply about that. Kwa hiyo kuna North South Corridor ambayo inatoka kwa Uturuki, no, ambayo inatoka kwa Mrusi inakuja mpaka wapi? Inakuja mpaka kwa Iran, then inaingia baharini, inaenda kokote inapopataka, na ni trade route ambayo ni fupi. Lakini India pia ana trade route ambayo inatokea kwa Iran ambayo ni fupi pia. China same thing, ana trade Belt and Road Initiative inapitia Iran, inakutoka pale inaweka. Kwa hiyo inawapa mbadala ambayo wao hawana njia ya kuicontrol. Kwa hiyo unakuja kuelewa kuna umuhimu kiasi gani. Kwa hiyo sasa hii safari ya Mrusi kwenda kwa Mchina ina umuhimu mkubwa sana.
Haijatangazwa ni kitu gani ambacho wanaenda kuongea, haijatangazwa ni vitu gani ambavyo vinaenda, lakini of course kuna biashara kubwa sana kama nilivyosema, nilivyokuwa Urusi wa China wamekava sana lile gap ambalo limeachwa na western countries liko pale, lakini pia kijeshi kuna dual use chips ambazo Mrusi anazihitaji ambazo anazipata kutoka kwa China kwa kutumia electronics za kawaida ambazo ni dual use na vitu vinginevyo. So ina umuhimu sana, na ikumbukwe Mchina na Mrusi ni ally wa Iran, na nadhani the most important thing ambayo iliongelewa kwenye trip ya Trump ilikuwa ni issue ya Strait of Hormuz, na wakawa wanaongea, hata Marco Rubio akawa anaongelea kwamba Mchina ndo na paraphrase, ana uwezo wa kumdhibiti Iran kwa sababu ya kuifungua Strait of Hormuz. Kwa hiyo utakuja kuona kwamba na nilisema hata hapa GPS juu siku mbili tatu nilisema, nikasema mwenye aliyeshikilia ufunguo wa vita vya Irani ni Mchina. Nilisema hapa pa GPS, lakini pia huko before nimekuwa naongea watu wanashindwa kujoin dots. Kwa hiyo utakuja kuona kwamba Irani ni ya umuhimu kiasi gani, na ili aweze kusurvive au aweze kuanguka inabidi support ya Mchina iondolewe na inabidi support ya Mrusi iondolewe. Kwa hiyo Iran, Mrusi kwenda pale ni kitu cha muhimu sana. Sijajua wanaenda kuongelea nini, lakini kwa jinsi ninavyojua game linavyochezwa na power moves na geopolitics ya eneo lile pale na umuhimu wa Iran, and I'm telling you kwamba moja ya vitu vya muhimu sana ambavyo vitaongelewa pia kwenye hii ni issue ya Iran. Tuliongelea kwamba juzi kulikuwa kuna issue ya mkutano wa BRICS ambayo issue ya Iran iliibuka na ikawa very big issue pale. Kwa hiyo ni trip ambayo ni ya umuhimu sana. Nasubiri kuona exactly kitu gani ambacho kinatokea in details, lakini generally nina idea ya umuhimu wa trip hii. Video hii imekupa thamani, maarifa au hata mtazamo mpya, na kualika kusupport channel hii. Kwa sasa hatuna wadhamini. Kila video inatengenezwa kwa passion, kwa dhamira ya kukuletea maudhui yenye kuelimisha na kuzindua akili. Mchango wako, haijalishi ni kiasi gani, husaidia moja kwa moja gharama za uzalishaji, utafiti, vifaa na kuniruhusu kuendelea kuunda maudhui kwa uhuru bila kuathiri ubora au misingi ya Fuse ambayo ni Facts and Logic. Pata video zote na update zote za DJ Sma. Jiunge na channel, scan hii QR code itakupeleka kwenye channel, au tuma ujumbe wa WhatsApp kwenda 0764 124 124. Andika niunge channel, utapokea link. Ila namba hii haipokei simu, sio ya WhatsApp, sio ya kawaida. Social media zote natumia DJSMA255. Asante kwa kutazama, asante kwa kuamini, asante kwa kuwa sehemu ya safari hii. Share na wengine wafaidike. Fuse, Facts and Logic.
DJ Sma.
Ila kuna kitu ambacho ningependa tufahamu. Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.